Tutatoa process ya kuvote, watu wataelewa kabisa very clear, wakiingia mlangoni wanafanya nini, wanafanya nini mpaka wanavyoondoka. Itakuwa ni 7 step process. 7 step process tutaanza kuzitoa kesho, very clear and determined. Kwa hiyo kama nataka nizielezee hapa kwa ufupi au mnasubiri nitoe? Haya, najaribu kuangalia niseme vipi kwa ufupi. Ukiingia step number 1, ukiingia step number 1, kwanza utakutana na binder ina majina ya listi watu wote. Hiyo binder ina majina, utalocate your name, uta sign in. Step number 1 ni ku sign in. Utakutana na binder ina voter ID number, column number 1, column nyingine majina, kuna sign in. Uta sign your name, kutakuwa na saa mbele yake, uta sign the time umeingia. Alafu ukisha sign unakuja step number 2. Step number 2 una check in. Sign in na check in ni two different things. Sasa kwenye ku check in ndo nakutana na mimi hapa. Nitakuwa na database yangu hii pale pale. Nitakuangalia ID yako. Hapo ndo nitaangalia, nita verify your ID. Nimesikia kuna watu wengi wana mpango kuja na ID fake. Anataka guarantee kwamba tuna namna ya kuverify ID zote pale pale. Sitataja tutafanya nini, lakini it's going to be a surprise. Tuna namna ya kuvalidate na kuverify ID zote pale pale. Nikisha verify your ID na kucheck in kwenye my database kwamba you are present. Ukishakuwa present unaenda kwenye next step number 3. Step number 3 ndio ya ku obtain your ballot. Kutakuwa na ballot 8 ambazo ballot zote zitakuwa color coded. Kila ballot itakuwa imerepresent position. Kuna ballot ya president, vice president, secretary, assistant secretary, treasurer, assistant treasurer, board na trustee. 8. One of us atakupa ballot zote moja moja. Utaondoka utaenda kwenye step number 4 ambayo ndio itakuwa ya you perform what they call secret ballot. Kutoka kuna booths ambazo ni secret, itakuwa kama 20 au 25 kwenye meza kama hii tu. Utalocate available booths, unaingia una perform your ballot. Na hiyo mbele ya booth kutakuwa kuna instruction kabisa jinsi ambavyo unatakiwa uvotie candidate wako. Unaweka check mark next to the name, umemaliza. Vote for one for each ballot. Ukivote mara mbili umeharibu ballot. Ukiweka scribble umeharibu. Ukiweka shade, ukiweka X umeharibu ballot. Ukishamaliza hapo unakunja ballot zako zote 8. Unazikunja halfway. Kutoka kuna kimstari kabisa kitakuonyesha ukunjie wapi. Unakunja ballot yako in half. Ukikunja, that means the text ina appear on the inside. Huku upande wa juu kuna box juu ya hiyo ballot. Hiyo box sasa ndio utaenda kwenye step number 5. Utakutana na AMEC official mwingine. Ata stamp your ballot. You have to make sure ballot zako zote 8 zinakuwa stamped. Na hii stamp sio kwamba imepatikana Staples au CVS au wapi. Hii kitu imekuwa imported from Tanzania. Kwa hamna mtu anaweza kuforge hiyo stamp. Usiangalie stamp ukasema oh, ngoja kanunue chap chap. Stamp ni very different. Lazima ballot iwe stamped. Hapo ndio uta authenticate all your ballots. Ukimaliza hapo, wakati ballot zako zimeshakunjwa zote, unatoka unakutana na 8 boxes ambazo zote ni clear. Zitakuwa crystal clear boxes. Na ziko color coded. Kama president ni yellow, itakuwa na juu yake president yellow, vice president green, board pink, vitu vyote. Kwa hiyo huwezi kukosea kwa sababu una 8 ballots zako ambazo ni color code, alafu una container zako ambazo zote ziko labeled color code. Unadumbukiza kule, you make sure zote zimeingia ndani, ballot yote imeingia ndani.
Iko inserted all the way. Baada ya hapo nakwenda kwenye step number 7. You get inked. You have to ink your finger. Unaweza ni index finger au your baby finger, lazima uidip kwenye ink. You dip down as much as you can. Unaweza ukaingiza the whole finger au kidogo kwenye kucha. Lakini siku hiyo hamna uzuri bosi. Watu wanakuja unaingiza kidole kwenye ink. Lazima uingize kidole kwenye Ukishaingiza kidole kwenye ink, you are done.
Mwambie makina mama tunajua mnapenda kuweka makucha yenu marefu haya. So uje urushe kucha yako afu utoke ukabandue nafikiri utarudi pale. No. Tunataka inki ifike kwenye hiki kinyama kenyewe.
Ink ifike kwenye kinyama bosi. Sasa ukitoka hapo subiri, eh?
Kidole gani? Hichi hichi.
Baby finger au index finger hiyo. Hivi viwili. It has to be one, ni O. Unaingiza hichi au hichi.
No, you have to choose one.
Eh. Bosi, utaingiza finger yote unataka wewe. What matters ni uwe inked.
If you're thorough in everywhere, be thorough with the
Haya, sawa. Tuta choose the finger gani hiyo? Hiyo will fix. Baada ya hapo utachagua either uende kwenu au unatoka taratibu unaenda kukaa nyuma unasubiri matokeo. Na mkiingia tutakavyo arrange, utaingia from one side. Ukisha sign in kwenye ile band, tunakuwa na zile yellow tape ambazo ukiingia huku ndani hutoki mpaka na hizo yellow tape wapiti mtu. Huko tunakutana tuna AMEC officials wako huku ndani. Na we will have uniforms. Tutakuwa na special uniforms, mtu wote atakuwa anatu identify wako wapi. Kwa hiyo ukiingia huku mtajua ni nani wako huku ndani. Ukitoka ndio umemaliza. Baada ya hapo tukamaliza, kwa sababu everybody have to sign in. Saa 1 kamili tunafunga. Saa 1 kamili tunafunga, lakini kama uko ndani ya building utavote. 10 o'clock. Voting process inaanza 10 mpaka 7. Sisi tunaingia pale saa 1:30. Lakini nyie mtakuja kuanzia saa 4.
Ukiscribble, uki-X hiyo nani kura yako inakuwa sio halali. For example, ume make mistake. Je, unaweza ukaenda ukapewa karatasi nyingine ile ka nanilio?
Kabla huja drop ballot kwenye container, you can come and exchange. Kama ume change your mind au umefanya errors, unaleta kwetu, sisi tutazichukua zile, tutakupa mpya. Lakini lazima urudishe ile uliyokosea, kwa sababu tutazicollect zile zote. Lakini that's before you drop it to the container, kwa sababu asubuhi wote wagombea wote nyie, wagombea wote na wakala wenu mfike asubuhi pale saa 3. Wagombea na wakala wafike pale saa 3 asubuhi, kwa sababu lazima verify container ziko locked, containers are empty kabla hatujaanza process.
Bana, kuna swali la mwisho hapa, kuna swali la mwisho Manase. Kuna swali la mwisho.
Subiri. Alafu kitu kingine. Kama mkiwa pale kwenye saa kupiga kura mkaona mtu huyu ni mushkeli mushkeli, lazima tusaidiane wote. So tunaomba mtutaarifu ili tuweze kuwakamata majangili.
Yeah.
Sawa eh? Tusije mkaanza kusema hey, oh, unajua boss. Sema ukiwa if you know some, say some. Sasa na wakala muwe nao, maana siku tumia kwenye wakala, oh sijui mimi nitakuwa wapi. Kama hujui ni sheria za kupiga kura na nini maana kuwa mgombea, ungegoogle kwanza kabla hujachukua fomu. Wakala lazima awepo. Kama asipokuwepo asubuhi, shauri zako.
Haya, Kairi ya maswali ya haraka haraka. Subiri, subiri Julius hapa. Nani?
Hawapige kura. Hawezi kupiga kura.
Hawezi kupiga kura?
Karibuni, karibuni sana ndugu zangu.
Kikatiba lazima kuwe 2 years.
Oh. Oh, oh.
Sasa mbona huyu amechanga yuko hapa nasi wako hapa muda gani?
Kashalipia.
Lakini kachanga kwenye no last year kwenye jamii.
Unajua watu wengi wamelipia. Watu wengi wamelipia.
Maana 2 months soma katiba.
Yeah, hiyo sasa dada yenu unabadilisha ndege gia juu kwa juu. 3 months, 2 years. 3 months, 3 months, 2 years.
Subiri basi. Mbona povu?
Unabadilisha gia juu.
Kwanza nimeshaona macho yao na nimeshakariri sura zao.
Hapa wawili basi.
Asante sana for introduction.
Tukae nyuma, tukae nyuma.
2 years ni requirement ya candidate jamani.
Ehe.
2 years ni requirement require
Yes.
2 years ni requirement ya candidate kugombea nafasi awe DMV for 2 years. Voter lazima awe hapa for 3 months.